Ubishani umeibuka na hivi sasa unaendelea. Ni nani hasa ambaye anaweka password za ajabu kati ya mke au mume, kati ya mwenza wa kike ama mwenza wa kiume? Challenge imeanzishwa katika mtandao wa TikTok na kila mmoja akivutia upande wake. Tazama hiki ambacho kinaendelea kwa sasa. Ukitazama huyu utamwona hasa anavutia kwa upande wa wanawake kwamba wao password yao ni simple tu. Tizama, ukiangalia katika chat ambayo ameichora utaona pale juu ameandika kuna sehemu ya wanawake, kuna sehemu ya wanaume. Kwa wanawake ameweka kimchoro kidogo tu ambacho wala hakisumbui, lakini tazama kile ambacho amekiweka kwa upande wa wanaume. Amechora nyota si nyota, si kitu gani hicho? Bana. Lakini vivyo hivyo kuna mwingine naye akarekodi video akiwa ameweka chati kama ile ile ikionyesha upande wa wanawake na ikionyesha upande wa wanaume. Yeye akasema la, wanawake mnaweka password za michoro ya ajabu kutusumbua. Halafu kwa wanaume akaweka ka mchoro ambako wala kaongei wala akasemi, si wengine kutufanyaje, ako hapo. Ni ubishani ambao umeendelea kwa kiasi kikubwa, kila mmoja akivutia upande wake. Unaona mtazamo gani kuhusiana na hili, na unadhani ni kwa nini pengine labda mtu anaamua kuweka password yenye kusumbua kwa kiasi kikubwa? Anataka kuficha nini? Moja, labda pengine mpenzi wake ni pekupeku, anapenda kupekua pekua sana vitu, na pengine labda atakuja kukutana na vitu ambavyo havimhusu. Ama labda pengine ni swala la uaminifu, labda pengine ana michepuko ya kutosha, kwa hivyo mwenzi wake akija kuona itakuwa kizaazaa. Mimi nataka kujua kwa upande wako, pengine labda sababu hasa ni nini za kuweka password za namna kama hii hapa. Vipi simu yako hiyo iko hivyo hivyo? Mbona kama unaficha eh? Lakini kwa nini umeamua kufanya hivyo? Kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu Simulizi na Sauti, fanya hivyo na kisha bonyeza alama kengele ambayo itakusaidia kukujuza kadri tunavyozidi kuwa tunakuletea taarifa mbalimbali ambazo tumeziandaa kwa ajili yako. Lakini pia pita katika blog yetu ya SNS kule Google, unaingia una search www.sns.co.tz, unakutana na habari mbalimbali ambazo pia tunaziandaa kwa ajili yako maalum kabisa na kwa upekee.